Lakini anti, nisipoenda shule mwalimu atanipiga.
Nimesema rudi ndani kavue hizo nguo, hakuna kwenda shule.
Tuseme kusoma hujui, hata picha huoni? Acha shobo na maisha ya watu, utauponza.
Umesemaje?
Nimesema kaniletee maji ya kunywa. Kipi hujaelewa?
We katoto wewe, usitake kunipanda kichwani. Yaani unaniagiza mimi nikakuletea maji ya kunywa, wewe kama nani humu ndani?
Mi kama bosi wako.
Nini?
Ning'inia juu ya mti ukitaka jinyonge. Unaenda kunichukulia maji au hauendi?
Mwetisha, umeacha ndani chakula kinaungua. Mimi nikajua unafanya kitu cha msingi huku nje, kumbe ndio huu upuuzi unaoendelea nao. Hii ndio kazi iliyokuleta hapa eh? Mimi naongea, wewe unanitingishia kichwa. Unamaanisha nini?
Hapana madam, naomba unisamehe.
Haya, na huyu ni nani?
Huyo mimi simfahamu, alikuja kwa ajili ya kuulizia njia tu.
Hivi unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Unanishika mkono wewe kama nani? Siku nyingine ukiniona kaa mbali na mimi. Halafu wewe karagosi, nipo ndani na kusubiri. Chakula ulichokiunguza ni lazima ukilipie. Puuzi wewe.
Nisamehe sana kipenzi changu. Najua mimi ndo sababu ya yote haya.
Kwa hili unalofanya mume wangu unakosea sana. Unamlazimishaje mtoto kuolewa na mwanaume asiyempenda?
Nilijua wewe ukirudi utakuwa upande wangu, kumbe ni wale wale.
Nawezaje kuwa upande wako akati hili unaolifanya unaenda kinyume kabisa na haki za binadamu? Muache mtoto aolewe na mwanaume anayempenda. Hayo masuala kwanza kutafutiana wanaume yalishapitwa na wakati.
Nisikilize, kumbuka yule ni mke wa mtu, hivyo atake astake ni lazima arudi kwa mmewe.
Labda kama mimi nisipo humu ndani, lakini kama mimi nipo humu ndani, Harudi. Alafu ndoa yake yenyewe kwanza mimi sikuipitisha. Ni vile wewe tu ulifanya hayo maamuzi.
Mimi nimemaliza. Kama we ni kichwa cha familia hapa ndani, atabaki.
Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Nashukuru sana kufika nyumbani kwako. Mungu akubariki. Mume wako yuko wapi?
Ameondoka. Nilijaribu kumzuia ila imeshindikana. Yaani mchungaji, hivi ninavyokuambia, Jackson hanisikilizi kwa lolote lile. Humu ndani tunaishi kama wapangaji. Kila mtu anatoka na kuingia anavyotaka.
Lakini mbona mwanzo alikuwa ni kijana mtiifu. Kanisani ibada zote alikuwa anahudhuria.
Hata mimi nashangaa, amebadilika ghafla. Sijui ni kitu gani kimemkuta.
Usijali, hili swala tulikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Naamini kwa nguvu zake kila kitu kitakuwa sawa. Hivyo naomba tufumbe macho ili tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyejaa nguvu kila mahali, tumekuja kwenye mji huu, tumekuja kuweka baraka zake ndani ya nyumba hii katika jina lako Yesu Kristo, Mungu wetu uliye hai. Wewe ni Mungu uliyejaa nguvu kila mahali. Hakika kwenye nyumba hii lazima tutengeneze amani. Mungu wetu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye hekima kila saa na kila muda. Malaika wako ndani ya nyumba hii katika jina lako Yesu Kristo, Mungu wetu.
Max, mbona unapita kama hujaniona? Unashindwa hata kunijulia hali? Unajua mimi nimeshindaje hapa since morning?
Sijakujulia hali kwa sababu asubuhi ulisema sio lazima kupokea salamu ya mtu. Hivyo sijaona haja ya kupoteza nguvu zangu, na wakati hata ningekusalimia usingenijibu.
Okay, fine. Unisalimie, usinisalimie, utajua mwenyewe. Asubuhi uniambia una mazungumzo na mimi. Nakusikiliza.
Sasa hapo unanisikiliza mimi au unasikiliza hiyo simu yako?
Kwani kinachosikiliza ni nini? Ni simu au masikio?
Okay. Issue yenyewe ni kwamba nataka tumhamishe Odena shule. Tumpeleke shule za boarding awe analala huko huko.
Umesemaje?
Masikio yangu au nimekusikia vibaya? Tumhamishe Odena shule. Serious?
Sasa dada, unachoshangaa hapo ni nini? Na wakati unajua kabisa kuwa Odena ni mgonjwa. Au furaha yako wewe ni kuona Odena akipata matatizo?
Nisikilize. Siwezi kufanya upuuzi huo hata siku moja. Na laiti kama ningejua unataka kuniambia upuuzi huo, nisingekaa mpaka muda huu kukusubiria.
Maswali yako ni yale yale kila siku mpaka nachoka. Kwani nilivyoondoka hapa mchana nilikwambia naenda wapi?
Sasa hivi ni saa 7 kasoro. Kwa hiyo unataka kuniambia muda wote ulikuwa kazini?
Sina sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya huko. Alafu kwa nini unapenda kuniuliza maswali ambayo majibu yake unayo?
Sawa. Kwa nini umechelewa kurudi? Wakati nilikwambia jioni mchungaji atakuja ili atufanyie maombi, na wewe ulikuwa unatakiwa uwepo.
Nisikilize we mwanamke, siwezi kuacha kazi ambazo zinaniingizia kipato kwa ajili ya huyo mchungaji. Haya, huyo mchungaji atanipa pesa mimi? Nakuuliza wewe, huyo mchungaji atanipa pesa?
Kwa hiyo kwako pesa ni muhimu kuliko maombi ya mchungaji.
Sasa je, nitakula maombi mimi? Ukishaombewa wewe inatosha mama. Wewe si huwa unasema mimi na wewe ni mwili mmoja? Alafu kwa upande wangu mimi, kitu pekee kinachoweza kunifanya niwe sawa ni pesa na sio vinginevyo.
Shikamoo anti.
Nani anti yako? Haya, unaenda wapi?
Naenda shuleni.
Shuleni? Unaenda shule kufanya nini?
Naenda kusoma, leo tumefungua shule.
Aliyekudanganya mayatima na machokoraa kama wewe huwa wanaenda shule ni nani? Hivi wewe kwa wazi yako unafania kuwa mwanafunzi kweli? Kwa elimu gani labda? Hebu nitolee nuksi. Hakuna kwenda shule. Rudi ndani kabadilishe nguo.
Lakini anti, nisipoenda shule mwalimu atanipiga.
Nimesema rudi ndani kavue hizo nguo. Hakuna kwenda shule. Mpuuzi nini? Toka!
Kila siku inapofika, sioni mwanga naona kiza. Hizi tabu nazopata natamani ziishe. Mama mzazi nishazika, aunti yangu ananitesa. Kutwa masimango kovu jipya wala ngoji lipoe. Yani nahisi dunia imebadilisha mwelekeo.
Mbona Olasa hayupo humu ndani, yuko wapi?
Sijui mahali alipo. Nenda kamwangalia huko nje.
Kwa hiyo siku hizi umefikia hatua unaongea na mimi unaangalia pembeni, si ndio?
Haya yote umeyataka wewe. Kama ungekuja kwa upole, na mimi ningekupokea kwa upole. Lakini mimi nimekupokea kama ulivyokuja.
Ni nani amekuruhusu kuingia humu ndani tena kwa kufosi?
Usijaji kitabu kwa kuangalia ganda lake la nje. Punguza tempa, kisha kaa chini unisikilize ni jambo gani ambalo limenileta hapa.
Sina muda mchafu wa kukaa kusikiliza maneno yanayotoka kwenye kinywa chako kichafu. Hivyo basi, simama na utoke. Nimesema toka!
Ni kwa nini unautesa moyo wangu? Mapenzi ni hisia, na hisia zangu mimi zipo kwako. Iweje unionyeshe asali alafu mwisho wa siku uondoke na mzinga? Unadhani mimi ile ladha nitaitoa wapi? Sasa ni hivi, siwezi kuachana na wewe. Nitakupenda leo, kesho, mpaka kifo kitakapotutenganisha. I love you.
Wewe utakuwa umechanganyikiwa na akili yako kuna namna haiko sawa. Max, kwa sasa sikupendi na moyoni mwangu haupo kabisa. Hata ufanye nini, siwezi kujuana na wewe. Never.
Sasa kama unipendi, ni kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu?
Hivi mimi ndo nilikuja kwenye maisha yako au wewe ndo ulikuja kwenye maisha yangu?
Unaweza kuniambia huyu ni nani?
Huyu ni mume wangu mtarajiwa. Unatakaje?
Hivyo mwanaume una nini lakini? Mimi nilidhani tulivyohamia kwenye nyumba mpya basi utakuwa umebadilika. Lakini ndio kwanza kama ni chizi basi wa uchizi umezidi mara mbili yake. Unaondokaje hujaniachia hata hela yoyote? Na unafahamu fika kwenye friji hamna chochote.
Kwani mimi na wewe tulikubaliana nini? Wewe si ulisema mimi ni mtoto na wewe ni mkubwa? Na tulikubaliana kwamba majukumu yote humu ndani utayasimamia wewe. Sasa kitu gani ambacho kinakufanya unanipigia makelele?
Kusema kweli najuta kuolewa na mwanaume kama wewe katika maisha yangu.
Sio wewe tu, hata mimi najuta kuoa mwanamke mpumbavu kama wewe. Mwanamke usiokuwa na future. Mwanamke unaweza kula tu muda wote. Hiki ulichokifanya leo, ukija kurudia siku nyingine, I promise you my dear, nitakuua.
Ulikuwa na lengo gani kufanya vile?
Samahani sana kaka, Kikweli yule mwanaume simpendi hata kidogo. Nilifanya vile ili kumuumiza tu.
Sasa kama humpendi, amewezaje kuingia humu ndani?
Ameingia kwa kufosi.
Kivipi?
Aligonga mlango. Nilipoenda kuangalia ni nani, aliingia moja kwa moja ndani bila hata kumkaribisha.
Oh. Sawa. Sasa siku nyingine akija tena hapa, mwambie awe na adabu na nyumba za watu. La sivyo nitakachomfanya hatakuja kunisahau.
Na kwa nini amemzuia?
Kwa hilo hata sijui. Ila nilivyomuuliza Rudena akasema aliambiwa arudi ndani kwa sababu machokola kama yeye hawataki kwenda shule, wanaharibu mazingira.
Sawa.
Kwa nini umemwambia anko kweli? Auoni umesababishia matatizo kwa anti?
Hi? Wewe Taila kweli yani? Kwa hiyo unapenda madam anavyokutesa humu ndani. Mimi nimefanya vile kukusaidia, alafu unanitupia lawama.
Sijapenda hata kidogo.
We koma wewe. Masuala ya kunipandishia sauti na wakati nimefanya kwa ajili yako nitakuja nikupige. Wewe nitolea hayo macho yako kama paka alibanwa na mlango wa chooni.
Kwa hiyo wewe furaha yako ni kuona mimi nikipata hasara.
Kivipi yani? Mbona sikuelewi?
Nilimkatia tiketi Olasi arudi Kenya, ila wewe umeamua kumficha. Hauoni kama nimepoteza hela hapa?
Usinipende nicheke. Mimi tena nimemficha mwanao saa ngapi? Na nawezaje kufanya hivyo? Kwa hiyo Baolasi, kumbe siku hizi humu ndani uniamini.
Mimi nakujua vizuri sana na huwezi kunificha kwa lolote lile. Hivyo ukifanya jambo najua, na usipofanya najua pia.
Basi sawa, hayo ni mawazo yako, lakini mimi sihusiki kabisa katika hili.
Mwambie mwanao kwa hili alilolifanya asikanyage tena hapa nyumbani, na kuanzia leo mimi sio baba yake.
Nova, mbona sura yako imekosa nuru kiasi hicho? Hmm?
Na nikikuangalia naona umepungua. Sijakuzoea ukiwa hivyo. Ni kwema kweli hapa?
Dada, humu ndani sio kwema hata kidogo. Yaani hamlaliki wala hamkaliki. Kila siku ni ugomvi na hali ndio kama ile uliotukuta nayo.
Hata mimi nilivyoona tu kwa mara ya kwanza, nilihisi tu kuna kitu hakiko sawa hapa. Na kumbe hisia zangu zilikuwa sahihi kabisa. So, what is the main reason for all things to happen?
Mpaka muda huu sijui sababu ni nini. Mume wangu amebadilika ghafla. Nikimuuliza shida nini, hataki kuniambia.
I'm very sorry my young sister. Lakini vipi? Una uhakika hamna sehemu yoyote uliomkosea?
Hapana, sijamkosea sehemu yoyote ile. Hata kama nimemkosea, basi sijui kwa sababu hataki kuniambia.
Yaani sijui familia yetu ina mkosi gani. Mbona ndoa zetu zina changamoto kiasi hiki?
Dada, unamaanisha nini kusema hivi? Kwani kwa upande wako pia kuna shida?
Sio shida tu. Yaani ni tabu na manyanyaso pia. Nadhani unafahamu fika kuwa mimi yule mwanaume niliolewa naye tu. Yaani sikumpenda hata kidogo. Nilifanya vile kwa kuheshimu maamuzi ya dadi. Na hapo unavyoniona, nimekimbia ndoa yangu huko, na ndio maana nimekuja hapa kwako bila hata taarifa.
Unaenda wapi?
Naenda dukani mara moja. Kuna vitu vyangu vya kike nataka nikachukue, ila sitochelewa kurudi.
Hiyo ni tabia wapi? Unaondoka bila kuniaga.
I'm so sorry my brother. Ni haraka zangu tu, naomba unisamehe kwa hilo.
Unaenda dukani au unaenda kwa wanaume zako?
Kaka, mbona unashindwa kunielewa? Nimekuambia naenda dukani. Sasa hawa wanaume wametokea wapi?
Unasemaje? Unafikia tu unabishana na mimi? Unajisaulisha kama mimi ni kaka yako, si ndio? Sasa basi, nikuone unafungua huo mlango.
Kaka, sio sawa kabisa unachonifanyia, sio sawa.
Dada, ni kwa nini umemkataza Odena kwenda shule?
Hiyo ndo salamu.
Ungehitaji salamu yangu basi ungeanza wewe kunisalimia, lakini umenipita tu kama haujaniona.
Kwa hiyo unatakaje? Naona kama unanipanda kichwani.
Ninachotaka mimi ni kujua ni sababu gani ya msingi ile kufanya umzuie Odena kwenda shule.
Na kama nisipokuambia utanifanya nini?
Hivi dada, wewe ni binadamu wa aina gani? Ni kwa nini una roho mbaya kiasi hicho?
Acha kuvuka mipaka yako. Kumbuka mimi ni dada yako. Kuna siku hayo maneno yako yatakuponza.
Sina dada mwenye roho mbaya kama wewe. Na kuanzia leo, fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu.
Nova, hivi ni kwa nini unaruhusu mawazo ya kutawala hivyo? Hmm? Kitu usichokijua kwenye hii dunia hakuna ndoa yoyote isiyokuwa na changamoto, na isitoshe kuna wengine wanapitia changamoto kubwa mno kukuzidi wewe. Kwa hiyo kuwa na subira. Naamini huo ni wakati tu ambao Mwenyezi Mungu anakupitisha na kila kitu kitapita.
Dada, kuna muda natamani niache ndoa yangu nirudi nyumbani. Kukaa humu ndani najiona nipo jela. Na hii ni kwa sababu kila siku mpya inapofika, furaha yangu inazidi kupotea.
Hapana mdogo wangu, usiseme hivyo. Kumbuka kuwa matatizo tumeumbiwa wanadamu, na njia sahihi ya kulitatua tatizo ni kuliface na sio kulikimbia. Mimi nitaongea na shemeji, naamini atanielewa tu na atabadilika. Smile basi, tabasamu. Okay. Nitaka kupika chakula lakini nimeangalia kwenye friji sijaona chochote. Au leo hatuli humu ndani.
Dada Horace, naweza kusema umekuja kipindi kibaya sana. Yaani kama ni majira, basi umekuja kipindi cha kiangazi. Humu ndani hakuna kitu chochote kile, na hata ule ugomvi uliotukuta nao, sababu kubwa ni hii.
Kwa leo una haki ukonde, but not bad. Niko na akiba kidogo ya pesa. Acha niende zangu huko sokoni niangalie nini ambacho naweza nikapata tuje tupike.
Sawa, lakini hayo magenge yenyewe unajua yalipo?
Ah, of course, wakati nakuja niliona magenge kibao, kwa hiyo siwezi nikapotea. Ondoa shaka.
Haya, ila kuwa makini.
Okay. Bye.
Nakusikiliza.
Kaka, si ukae chini ili uweze kunisikiliza vizuri. Nimekuita hapa, kuna jambo moja nataka nikushirikishe. Nina rafiki yangu anasoma chuo. Ameniomba kwa kipindi cha likizo aje tuishi naye hapa, maana kwao ni mbali sana.
Ni wa kike wa kiume?
Wa kike, anaitwa Emi.
Oh, kama ni wa kike haina shida. Wewe mwambie tu aje. Mimi nikajua kiume, maana nisingekubali kabisa. Kwa sababu hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume.
Kaka bwana, ni wa kike. Hata hivyo mimi sina rafiki wa kiume. Vipi? Anaweza kuja hata kesho?
Ni yeye tu. Muda wote atakapokuwa tayari, mwambie tu aje. Hata kama ni sasa hivi, haina shida.
Sawa. Nashukuru kukubali ombi langu.
Ah. Sawa. Vipi, chakula umeshapika?
Ndiyo, nishapika. Kipo mezani, kwa hiyo enda tu kale.
Basi sawa, mimi ngoja kwanza nikale. Maana nahisi njaa hatari.
Okay.
Dada, ni bora tuende zako ukalale. Mume wangu mimi namjua vizuri, hawezi kurudi muda huu. Utaongea naye hata kesho,
Yaani hata akirudi saa 8 za usiku, mimi nitamsubiri hapa hapa. Ni lazima niongee naye leo, kwa sababu asubuhi sidhani kama nitampata.
lakini asubuhi huwa anachelewa kuondoka. Kwa hiyo kama utaweza kuamka mapema, basi utampata. Sasa hivi naomba tuende ukapumzike, maana muda umeenda.
Nova, narudia tena, msimamo wangu uko pale pale. So kama unaenda kulala, nenda kalale. I must talk with him in this night.
Sawa, wacha mimi niende nikalale. Good night.
Okay, likewise.
Wewe si ndio ulisema kuanzia leo mimi sio dadako? Haya, ni kipi kilichofanya uniite hapa?
Kukuita hapa sio kwamba najipendekeza kwako. Msimamo wangu bado uko pale pale.
Zungumza haraka na kusikiliza. Usinipotezee muda. Nilitakiwa niwe nimelala saa hizi.
Lengo la kukuita hapa ni kukwambia kuwa siwezi kuendelea kuishi na wewe. Hivyo naomba mali zote ulizotuachia wazazi tugawane, kila mtu akaishi maisha yake.
Una akili wewe?
Akili ninazo na ndio maana nimewaza jambo kubwa kama hilo.
Akili ninazo na ndio maana nimewaza jambo kubwa kama hili. Nisikilize wewe. Siwezi kufanya wewe upuuzi unaotaka hata siku moja. Na laiti kama ningejua hichi ndio unachoniitia hapa, nisingekaa kukusikiliza.
Kwa hiyo mimi kudai haki yangu ni upuuzi, si ndio?
Utajua wewe. Kama unaona sio upuuzi, endelea kukaa hapa. Halafu
Za huko utokako Shem.
Nimeziacha huko huko nilikotoka. Niambie una shida gani?
Nilikuwa naomba kama hutojali, nipe muda wako kidogo tu, tukae tuzungumze. Nina mazungumzo muhimu sana na wewe.
Sina muda wa kukaa. Kwa hiyo hiyo shida yako unaweza kuzungumza tukiwa tumesimama hivi hivi. Alafu naomba uzungumze haraka haraka, maana huu ni muda wangu wa kwenda kulala.
Sawa. Nimeongea na Nova, akaniambia humo ndani hamna maelewano hata kidogo. Sasa nilikuwa naomba kuuliza, shida ni nini? Au kuna kitu chochote kile Nova amekukosea?
Sasa ndo nimejua ni kitu gani ambacho kimekuleta humu ndani. Kuwa makini sana, huo mdomo unaweza kukurudisha ulipotoka.
Shem, mbona majibu mabaya kiasi hicho? Nimekosea kukuuliza?
Tuseme kusoma hujui, hata picha uoni. Acha shobo na maisha ya watu, utauponza.
Ni nani tena huyo anagonga?
Hata sijui. Ngoja nikaangalie.
We Maxi,
Hey, msubiri kidogo nakurudia.
Mnaenda wapi?
Tuseme kusoma hujui, hata picha uone. Naenda kumpeleka Odena shule.
Hivi umekosa kazi zote za kufanya humu ndani mpaka umpeleke Odena shule? Kwani Odena yeye shule hapajui? Why are you wasting your time?
I'm not wasting my time. Nafanya hivi kwa sababu hautaki Odena aende shule. Listen sister, kama wewe una roho mbaya humu ndani, basi usizani watu wote wana roho kama yako. Odena ni lazima aende shule kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha.
Sasa kama elimu ni ufunguo wa maisha, wewe umesoma mpaka wapi? Kwa nini usikufungulie wewe maisha yako tuone? Uko hapa umegandamana na mali za urithi. Halafu unavyosema mimi nina roho mbaya, hiyo roho mbaya umeiona wapi?
Matendo yako yanaonyesha the way roho yako ilivyo. Una roho mbaya kiasi cha kwamba sometime nikikaa huwa nahisi wewe sio dada yangu, maana kwenye ukoo wetu hatuna mtu mwenye tabia kama zako. Hata hivyo, namchelewesha mtoto shule. See you later.
Nami natamani niende shule kama wenzangu wengine, kesho niwe raisi ya marubani kama wenzangu wengine. Bora niwe mtoto wa tani kulanda. Shida nilizijua utotoni kilanga, na nina mengi ndani, wa kuniona ndo hakuna.
Karibu. Nikusaidie nini? We mama we. Mbona unaingia kwa nyumba zote kama ni kwako hapa? Nimekuuliza shida ni nini? Eh? What's wrong with you?
Labda mimi nikuulize wewe, maana hapa ni nyumbani kwangu, hivyo nina haki ya kuingia hata bila kukaribishwa.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Toka lini nyumba ikawa ya kwako wewe mwanamke? Hivi ukijiangalia juu mpaka chini, yani the way ulivyo, una hadhi ya kuwa na nyumba kama hiyo wewe? Eh?
Kwa hiyo utaniruhusu niingie ndani au utaendelea kuniacha nibaki hapa nje?
Uingie ndani wapi? Kufanya nini? Tani sikiliza wewe mama. Usituletee nuksi asubuhi asubuhi. Sasa kama umetuma kuja kuanga hapa, nenda kawape taarifa kwamba umeshindwa. Si umenielewa? Sasa naingia ndani. Nikitoka hapa nisikukute. Sasa nikukute umejigandisha hapo kama mstimu.
We mtoto, we mtoto, nikikuangalia ulivyo hauendani kabisa na matendo yako. Hiki unachokifanya kitakugharimu.
Hata mimi nikikuangalia mwanamke naona kabisa ni taila, yaani cheese. Kuna namna fuse zimechomoka kichwani kwako. Sasa basi, nenda katafute nyumba za mapunguani wenzio huko. Kwenye ukoo wetu hatuna mtu wa design yako hiyo. Mwana Isaya wewe.
Ulikuwa unafanya nini chumbani kwa kaka Max asubuhi asubuhi?
Kuna mzigo Max aliniambia niulete, akaniagiza niupeleke chumbani kwake moja kwa moja.
Sasa kama alikuagiza upeleke mzigo, mbona unatetemeka?
Hamna, ni macho yako tu. Mbona mimi niko sawa?
Oh, macho yangu eh? Sasa sikiliza. Endapo kitapotea kitu chochote humu ndani, utahusika moja kwa moja. Na hili sitolifumbia macho.
Hii wewe, mbona unataka kunipa kesi ambayo hata sio yangu? Nimekwambia Max aliniagiza nilete mzigo wake chumbani. Sasa kitu gani chofanya shindwa kuniamini?
Dada, mbona kama sura yako imekosa nuru ghafla? Kimekukuta nini huko?
Yaani ache tu mdogo wangu. Kwenye hii dunia kuna watu wanaboa hatari.
Ni nani kakuboa?
Wakati nimeenda kufungua geti, kuna hicho kimama nimekikuta pale, hakieleweki mbele wapi, nyuma wapi. Yaani kipo tu kama chokoraa. Eti anadai hii ni nyumba yake.
We, kweli?
Ndiyo. Alikuwa analazimisha kuingia ndani. Mimi nikamzuia. Na kwa maneno niliyompatia, sidhani kama atakuja kunisahau kwenye maisha yake yote.
Wewe tena. Mtu akikuboa tu hata umcheleweshei.
Mimi tena sio shida zangu.
Pole sana sisi. Unajua mtaa wetu unaombaomba wengi sana. Wengine ndo kama hivyo, akili zao haziko sawa. Kwa hiyo wewe zoea.
Yaani kanikela yule mama. Anyway, miache niende nikajiandae, maana kuna sehemu nataka nielekee mara moja.
Okay, lakini huko unapoenda hakikisha unarudi na chochote kile, maana si unajua humu ndani kama jangwani, hakuna chakula.
Wewe tena na unapopenda kula sasa.
Ndiyo ni muhimu ili ninenepe, maana uliniambia nimekonda.
Anyway, sio mbaya, nitafanya hivyo sawa.
Anaendeleaje?
Huko mambo yako poa. Sema nilikumisi sana. Na kukuona leo naona kama surprise.
Nimekumiss pia kipenzi. Yaani ulivyoniambia unakuja, mwenzio nilijua unanitania.
Naona mgeni ameshafika.
Ndiyo, huyu ndio yule rafiki yangu niliyokuambia atakuja. Anaitwa Amy.
Oh, karibu sana Amy.
Asante, nimeshakaribia.
Emi, huyu ni kakaangu anaitwa Cisco. Oh, Cisco, nimefurahi kukufahamu.
Don't worry. Like tunaweza tukaenda pembeni kidogo tuongee.
Sawa. Nisubirie na.
Nilipokutana na wewe, dunia ilisimama, muda ukapotea, moyo ukapata maana, maneno yakawa machache kueleza ninachohisi.
Wewe chokoraa. Kwa hiyo umegoma kabisa kuondoka, si ndio? Hivi mbona king'ang'anizi hivyo ya mama? Yaani upo kwenye uwanja wetu, halafu bado unaniletea jeuri. Yaani mimi nakuuliza, badala ya kunijibu swali langu unaangalia chini. Hivi nikikuitia mwizi hapo nitakuwa nimekosea?
Nisikilize we mtoto. Kukaa kwangu kimya sio kwamba nakuogopa. Chunga sana mdomo wako, usivuke mipaka, maana ninao uwezo wa kukata hata makofi.
Ama unachekesha. Nikate. Nikate hivyo vibao. Tena. Yaani sina muda wa kuendelea kubishana na mbwa takataka kama wewe. So, I give you the last chance. Naondoka. Nikirudi hapa nikakukuta, kitu nitakachokufanya, you will never forget in your life.
Yeah. Yeah. Ah, ah, ah. Jitoni yake mti kabla hujakauka unapendeza, lakini kaja siku nyeuka unautelekeza, kasahau wema lokufanyia ukantelekeza, ukamwaga mboga lokupikia eti mchuzi wa pweza. Nilikupenda mia mia.
Hivi hii ni nyumba au dangulo? Ni nani alikupa ruhusa ya kuingia huku ndani kuwasha mziki na kufanya upuuzi unaofanya hapa?
Madam, samahani.
Nimekuuliza wewe, sijakwambia uniombe msamaha.
Mimi nilikuwa nimeboeka sana nje, nikaamua niingie ndani ni refresh mind na mziki kidogo. Maana hata darasa mwenyewe alisema maisha na mziki.
Hii nyumba imekushinda eh? Sasa subiri leo nikufunze adabu. Ujue namna ya kuwa na heshima kwenye nyumba za watu. Piga magoti. Piga magoti we chizi nini?
Madam, I'm sorry. Sikujua kama itakuja kwa kesi kubwa kiasi hichi.
Ila sijafanya hivi kwa ubaya mimi. Nilikuwa naburudika tu.
Oh, kumbe ulikuwa unaburudika eh? Sasa nisubiri hapo nije nikuburudishe vizuri.
Maxi.
Yeah. Nilipokutana na wewe, dunia ilisimama, muda ukapotea, moyo ukapata maana, maneno yakawa machache kueleza ninachohisi.
Huu muda ambao unaupoteza hapa ni bora ungeenda kufanya mambo ya msingi ambayo kwa namna moja au nyingine angekuingizia kipato. Mimi na wewe kwa sasa ni kama maji na moto. Kamwe hatuwezi kukaa sehemu moja.
Maxi, kila ninapokuona nafsi yangu inapata amani sana. Yaani ni kama jua linapochomoza baada ya usiku wa kiza. Thamani yako kwangu ni kubwa mno kuliko hicho kipato unachokizungumzia. Najua kuwa nilikukosea sana. Please forgive me. I'm sorry.
Kama ningepata bahati ya kufuta baadhi ya maneno kwenye ulimwengu, basi ningeanza na hilo neno I'm sorry. Kwa sababu kuna baadhi ya watu mnalitumia vibaya sana. Labda tu nikwambie ukweli. I can't forgive you. Yaani siwezi kukusamehe kamwe. You're just wasting your time.
I wish kama ungenielewa kile ninachokizungumza hapa. Nimerudi Tanzania ni kwa sababu moyo wangu ulishakuchagua wewe before. Na mimi sikufanya vile kwa kupenda, bali ni baba yangu tu alinilazimisha. Kwenye moyo wangu bado kuna chembechembe za upendo wako, na hizo ndizo zinazonipa maumivu makubwa sana. Maxi, tambua kufanya kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Unataka uniambie hujanimisi hata kidogo?
Nimekumisi. Ila kwa sasa sina haki ya kukugusa. Wewe ni mke wa mtu. Hivyo nenda kaendelea kupalilia ndoa yako.
Mama, kwa nini umekuja bila kunipa taarifa? Umeshindwa hata kunipigia simu?
Hiyo ndio salamu? Unashindwa hata kunisalimia? Jackson, hivyo ndivyo nilivyokulea mimi? Ndivyo nilivyokufunza hivyo?
Hapana mama, na samahani kwa hili. Shikamoo mama.
Kosa hizi ndio unajua kunisalimia.
Hivi unajua nimepigwa na jua kwa muda gani hapa? Sasa basi, kama ulikuwa hutaki nifike nyumbani kwako, ndo nimefika. Na usiniulize nimefikaje fikaje. Sitoi mguu wangu hapa hadi uniambie ni kwa nini ulikuwa unanizuia kufika nyumbani kwako. Hem, twende ndani huko, maana hapa nje pameshanichosha.
Naona umeamua kuleta ua ndani ya nyumba yetu.
Una maana gani kusema hivi?
Kwenye hii dunia kila kitu kinakuja kwa sababu. Hata ujio wa Emi ndani ya nyumba yetu sio hivi hivi, kuna kitu Mungu amekipanga.
You know, up to this moment bado sijakuelewa una mpango gani haswa. Hebu nenda moja kwa moja kwenye pointi.
Najua umenielewa, ila unajitahidi tu kukaza fuvu. Okay, fine. Nimetokea kuvutiwa sana na Emi. Unaonaje kama akiwa wifi yako?
Kaka, Hemi kafika leo tu, hata siku hajamaliza mtoto wa watu. Una mpango wa kumchezea au?
Kila mwisho ni mwanzo mpya, na kila mwanzo una mambo mapya. Mimi kwa sasa nimebadilika sana, sipo hivyo unavyonifikiria wewe. Nimeamua kutulia na mwanamke mmoja na moyo wangu umemchagua Emi.
Kwenye hili sipo kabisa upande wako. Yule ni rafiki yangu na amekuja hapa kwa ajili yangu. Naomba tena, naomba sana tu ukae mbali naye na sihitaji hata kidogo msogelee.
Kwa hiyo hautaki kuona wifi?
Wifi? Umenitambulisha wifi wangapi naye atakuwa wangapi? Nisikilize bro, mimi wewe nakujua vizuri kabisa. Sitaki kumharibia rafiki yangu maisha yake. Isitoshe yule ni mwanafunzi. Nadhani umenielewa.
Yaani mtoto mzuri kama yule yupo ndani ya himaya yangu, alafu nimwache? Labda sio mimi.
Jamani, samanini kwa kuwaita hapa ghafla, maana hiki ni kama kikao cha dharura, na kikao hiki kinahusiana na ugeni ambao mnauona hapa mbele yenu. Lengo ni kutambulishana.
Kabla ya huo utambulisho, naomba yule kanichukulie maji. Nataka yule, yaani yule ndo kanifuatia mimi maji.
Mimi nadhani kwa sasa tunaweza tukaendelea na ratiba ya utambulisho. Huyu mnaomuona mbele yenu hapa sio mgeni, ila ni mgeni kwa baadhi ya watu, haswa Olas. Nafikiri wewe ndo umfahamu. Huyu ni mama yangu, tena mama yangu kipenzi, nampenda sana.
Sasa kwa kuwa tumeshatambuana, acha na mimi nitoe ya moyoni. Jackson, sitaki kumuona yule binti pale. Kama ataendelea kubaki humu ndani, mimi niondoke.
Mama, kwa nini unasema Olas aondoke humu ndani?
Mwanangu, yule binti ana tabia mbaya sana. Hafai kabisa kuishi na sisi hapa. Niligonga geti, akaja na kunizuia kuingia ndani. Haikuishia hapo, alinizihaki na kuniita mimi mbwa. Mwanangu, mimi mamako mbwa? Yule mtoto wa kuniita mimi mbwa kwenye nyumba ya mwanangu, ninaitwa mbwa mimi? Jackson!
Lakini mama, huenda alifanya vile kwa sababu alikuwa hajakufahamu. Kwa hiyo mimi sidhani kama ana makosa hapo.
Unasemaje? Jackson, tabia ya mtu haijifichi. Mimi sijajitambulisha makusudi ili nione namna atakavyonipokea. Hivyo basi, msimamo wangu uko pale pale, simtaki humu ndani.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Mbona umeingia chumbani kwangu bila kubisha hodi? Ndio utaratibu wa wapi huo?
I'm sorry for that. Hata hivyo this time sijaja hapa kwa ubaya. Nimekuja ili tuweke mambo sawa. Max, unajua mimi na yeye ni ndugu. Tumetoka tumbo moja.
Si vyema kuchukiana na kununiana. Najua nimekukosea sana, lakini naomba tufute yote, tufungue ukurasa mpya.
Dada, kusema kweli akilini mwangu nilikuwa nimeshakutoa. Na hii ni kwa sababu wewe ni mtu unayejali sana kuhusu wewe na si watu wengine. Binafsi huwa naumia sana ninapoona mtu anateseka, ingalikuwa mimi ninao uwezo wa kumsaidia. Na hiyo ndio sababu iliyonifanya mimi nimsaidie Odena. Sasa ninapoona yupo hapa ndani, then bado anaendelea kuteseka, najiona kama nilimleta kwenye tanuri la moto.
Mimi pia nimegundua nilichokuwa nakifanya nilikuwa nakosea sana, na ndio maana nimekufuata hapa ili tuweke mambo yawe sawa. Nikuahidi tu kitu, Odena nitamchukulia kama mwanangu wa kumzaa, sitamfanyia ubaya tena.
Dada, ni nini kinachoendelea? Mbona sielewi?
Mdogo wangu, leo ndo nimeamini kuwa jambo usilolijua ni kama usiku wa kiza, na usimdharau mtu usiyemjua.
Why unasema hivyo? Kuna nini?
Yule mama aliokuwa akigonga geti that time ni mama yake na Jax, na nilimpa maneno machafu mno, na ndio maana kwenye kikao ameniambia mimi niondoke hapa.
Do, sasa hapo tunafanyaje? Maana tumeshakoroga.
Hamna cha kufanya hapa zaidi ya mimi kuondoka, maana kwa hatua niloifikia siwezi hata kumtazama usoni.
Hapana. Sasa utaenda wapi? Wakati hata uko nyumbani kwenyewe ushaharibu. Mimi ushauri wangu, nenda ukamuombe msamaha. Yule ni mtu mzima na mimi natakuelewa tu.
Naanzia wapi Nova? Eh? Hivyo unadhani jambo rahisi kiasi hicho?
Basi sawa, mimi nitajaribu kwenda kuongea naye kwa niaba yako. Naamini atanielewa na kila kitu kitakuwa sawa.
Samahani, tunaweza tukazungumza kidogo?
Ya, bila shaka.
Okay. Moyo wangu una shauku ya kukufahamu zaidi. Akili yangu ina hamu kubwa sana ya kuhifadhi historia yako. Natamani kujua vitu vingi sana kuhusu wewe. Hivyo kama hutojali, naomba unisaidie namba yako ya simu.
Kuhusu hilo, ondoa shaka. Nipe simu yako nikuandikie.
Nikutakia usiku mwema.
Kila kilio kina sababu yake. Kuwa makini sana kakaangu.
Kwa hiyo unakubaliana maamuzi ya mama ya kwamba Wallace aondoke humu ndani?
Nova, mimi namfahamu vizuri sana mama yangu, na akilishikilia jambo huwa haliachi mpaka likamilike. Hata hivyo, dada yako amemkosea sana mama,
Ni kweli, lakini hakufanya vile kwa makusudi, kwa sababu alikuwa bado hajamtambua kama yule ni mama. Laiti kama angekuwa anajua, basi asingemfanyia vile.
ndio kashaharibu tayari, na hakuna namna yoyote ya kufanya zaidi ya yeye kuondoka tu humu ndani.
So unaungana na mama kumfukuza, si ndio?
Hivi mimi ndo nimemfukuza au mama ndo kamfukuza dada yako?
Kwa nini ukubali wakati wewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho humu ndani?
Nisikilize wewe mwanamke, kwanza nimechoka, nahitaji nikapumzike. Hayo mambo yenu mtajuana wenyewe.
Endapo dada akiondoka humu ndani, na mimi naondoka,
Unasemaje wewe mwanamke?
kama ulivyosikia.
Hivi hicho ulichokiongea katika kinywa chako ndicho nilichosikia katika masikio yangu au masikio yangu yana matege? Alafu sikia nikwambie kitu. Kama wewe uliolewa na dada yako humu ndani, basi mtaondoka wote. Lakini kama uliolewa peke yako, ole wako unyanyue hiyo miguu yako na kutoka humu ndani.
Nawaona wenyewe mtu na anko wake mnapiga story.
Yeah, we're just refreshing your mind.
Vizuri. Odi, vipi umeamkaje?
Nimeamka salama. Shikamoo anti.
Marahaba mwanangu. Vipi maendeleo yake shule yakoje?
Maendeleo yake sio mabaya. Ndio nilikuwa napitia pitia madaftari yake hapa. Naona anajitahidi, kikubwa tu aongeze bidii.
Na hicho ndo cha msingi. Sasa ngoja mimi niende zangu jikoni nikapike pike kidogo.
Leo unaingia jikoni mwenyewe.
Ndiyo, nimemisi chakula changu. Siku nyingi sijaingia jikoni.
Haya, sisi tunasubiri kula tu. Daftari la hisabati liko wapi?
Nimepotea.
Kwa hiyo mama, umefurahi sisi kuondoka, si ndio?
Hivi wewe mtoto hujafundishwa adabu huko kwenu eh? Unaongeaje na mimi kama hivyo? Kwa huyo mpuuzi mwanaalamu?
Kwetu nimefundishwa. Nimefundishwa utu na ubinadamu na sio ukatili kuponao wewe.
Nisikilize wewe kikaragosi. Mimi ni mama yako. Usijaribu hata siku moja kunipanda kichwani. Nitakufanyia kitu ambacho hutakuja kusahau maishani mwako.
Kaniletee maji ya kunywa.
Hivi ni masikio yangu au nimesikia vibaya? Umesemaje?
Nimesema kaniletee maji ya kunywa. Kipi hujaelewa?
We katoto wewe, usitake kunipanda kichwani. Yaani unaniagiza mimi nikakuletea maji ya kunywa, wewe kama nani humu ndani?
Mi kama bosi wako.
Nini?
Ning'inia juu ya mti ukitaka jinyonge, unaenda kunichukulia maji au hauendi?
Basi siendi. Alafu tuone unanifanya nini.
Ah, kumbe jeuri. Anko! Anko!
Ah, basi naenda kukuletea.
Fanya haraka. Mbona umeniletea kwenye jagi kubwa kama hili? Kwani ndani hamna glasi?
Sasa si nimekuletea mengi ili kusudi usinisumbue tena au?
Nenda kanichukulia kwenye glasi.
Katikati ya kelele za maisha na dhoruba, wewe ni utulivu unaonirudisha pumzi. Tabasamu lako hufuta maumivu, kama mvua laini juu ya ardhi iliyokauka. Nikianguka uninua bila lawama, unanionyesha thamani ya Kupendwa. Kwa wewe nimejifunza kuamini tena,